It's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani hapa naongelea Instagram, TikTok, Thread, Facebook, kote unaweza kunipata kama bin_Yusuf23. Jambo la msingi na la sekondari, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana kusubscribe tutaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa na sio sehemu nyingine. Bali jambo jingine, ahadi yetu bado inaendelea kuwepo pale pale endapo tutakapofikisha subscribers 1,000, ahadi yetu iko pale pale ya kuweza kupata our first interview, interview yetu ya kwanza kabisa ambayo itaruka hapa hapa na sio sehemu nyingine. Sasa jambo ambalo nilokuwa nalo mezani kwa siku ya leo ni kuhusu Asma Majid, comedian wa kike maarufu sana mitandaoni, lakini ni moja kati ya content creator ambao wanaofanya vizuri kwa sasa. Lakini jambo ambalo nilokuwa nalo hapa mezani sio kuhusiana na kununua gari tu, bali pia ile milioni 20 ambayo aliipata kupitia tuzo alizochukua na kuweza kuipangua ile katikati, kuipiga katikati. Akaamua kuchukua milioni 10 yeye, milioni 10 akaamua kumpa rafiki yake wa karibu ambaye mara nyingi huwa wanatengeneza content pamoja, ambaye ni Mama Chanja. Kitu ambacho je, nikikuuliza wewe unaweza kufanya hivyo kwa rafiki yako wa karibu? Endapo maybe ukawa umeingiza kiasi cha total maybe milioni 30, ukaamua kuivunja milioni 15 ukabaki nayo 15 ukampa mshikaji wako. Sasa bwana, Asma Majid pamoja na Mama Chanja ni moja kati ya duo ambayo kwenye upande wa comedian ni moja kati ya wanawake ambao wanafanya vizuri sana kwenye content creator, ni moja wanafanya vizuri, lakini ushikaji wao sio kwamba umeanza sasa hivi tu. We remember that hata kipindi kile Kiredio anaweza kugraduate walikuwepo na walikuwa wako pamoja na wakavaa sare ya pamoja graduate pale, lakini pia ukiachana na hivyo hata kipindi Mr Everything anaenda kuchukua tuzo ya Uni Awards kama content creator bora kwa upande wa vyuoni, Mama Chanja alikuwa kama kawaida na mwanaye sana Asma Majid walikuwepo kuweka support yao, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wana create content nyingi sana kwa pamoja. Lakini kitu ambacho vilivyokuwa vikiwachanganya akili ni vitu viwili ambavyo vina trend mitandaoni. Jambo la kwanza ni msichana ambaye ni fighter ambaye ameamua kudunduliza kidogo kidogo, leo kapeleka 300,000, kesho kapeleka milioni 1, kesho kutwa kapeleka 45,000, kesho kutwa kapeleka kiasi fulani. Yani ambaye ni mwanamke ambaye mpaka kuipata gari yake amedunduliza sana kiasi ya kwamba mpaka akaamua kumwambia yule ambaye aliyomuuzia gari kwamba nirudishie pesa yangu tu nifanye mambo mengine, kwa sababu nishachoka kuleta kila siku pesa huku, bora hiyo pesa unirudishie tu nifanye mambo mengine, kitu ambacho hata yule aliokuwa akimshikia hizo pesa ili aweze kumfanyia exchange na kumkabidhi gari pia aligoma kumrudishia pesa. So kitu ambacho watu wengi kwa sasa hivi msichana mzuri kama Asma wangefikiria kwamba huenda ikawa ameongwa nini na nini na mambo kibao yangezuka. Lakini pia jambo jingine ambalo limewashtua wengi kama nilivyolisema mwanzoni ni kwamba katika usiku wa tuzo aliweza kushinda tuzo ambayo tuzo hiyo iliweza kumwingizia kiasi cha shilingi milioni 20, ambapo milioni 20 ile aliichukua milioni 10 nia na madhumuni alitaka kwenda kuitia kwenye gari, lakini akaamua kubadilisha mipango, ambapo milioni 10 aliamua kwenda kumkabidhi Mama Chanja mshikaji wake, kwa sababu alikuwa na vipengele, akaamua kumpa milioni 10 then yeye akabaki na milioni 10. Alifunguka akiwa na Kiredio. Kiredio ni moja kati ya mtu ambaye yupo karibu kabisa na Mama Chanja pamoja na Asma, ni moja kati ya mtu wao wa karibu, na we know content creator Kiredio ni mtu ambaye ana create content nyingi sana, so akaamua pia kumfanyia na mahojiano hapo hapo, licha ya wao ndo alimfanyia surprise ya kumpeleka gari na kuwekea hapo video, then we come back and finish.
Surprise! Anaitwa Asma Outlander. Ah! Wewe!
Asma amenunua gari. Asma alinunua gari na Troni Motors. Hajui kama limefika Tanzania kwa sababu tarehe ambayo tulimwambia gari ingefika, tulianza kumzungusha kwamba gari bado haijaja. Muda huu tunavyoongea, Mama Chanja amemtoa out, amempeleka kula, lakini mimi nawasiliana na Mama Chanja.
Halo.
E dada, habari, uko wapi?
Fata ramani.
Haya.
Muda wote umetuweka hapa kama dakika 3 upige rafiki yangu. Halo.
E, niko parking hapa.
Haya, tunashuka.
Hapo kama tunatokea kule inabidi ujifiche huku.
Halo.
Eh.
Umepaki wapi? Nimeshuka hapa sikuoni.
Kwenye parking nyuma huku.
Sasa kwa nini umeenda kupaki nyuma jamani? Kati hapa pako wazi.
Sasa sikujua mko upande upi dada yangu. Basi sogeni huku. Ngoja na mimi nishuke. Hapa amefika, karibia, amekaribia. Subiri. Ngoja, ngoja, ngoja. Tuanze tu. Surprise! Ah!
Troni kwa Troni kaambia gari inakuja mwezi wa 10. Sisi ya machanja ya.
Kwa mtalala sasa kweli?
Usilie mwaya.
Jamani, hii hapa ni Outlander 2016. Bei yake inanishtua sana. Asma, hiyo umetoa wapi na tunafanya kazi pamoja?
Katika watu ambao hawataki kuniuliza kuhusu hela limetoa wapi ni wewe. Unakumbuka mwanzo nilisusa hii gari. Nikamwambia Troni anirudishie hela yangu, lakini Troni akaniambia haiwezekani. Na mtu aliyekuwa ananipa pia imani ni Troni. Ananiambia 200,000 300,000 wewe leta. Oi. Alhamdulillah. Hatimaye kama kweli nimeweza kufanya hiki, sidhani kama kuna vitu vingine vitanishinda. Mwenyezi Mungu anitie wepesi. Wewe ni shahidi, hela yangu ya tuzo ile milioni 20 ambayo nilipewa itakiwa niweke kwa Troni akaniletee gari, lakini sikuweza kununua gari kwa sababu nilipopata milioni 20 ilibidi nigawane mimi na Esther.
Nakumbuka Machanja alichukua milioni 10.
Milioni 10 na mimi milioni 10 kwa sababu naye alikuwa na vipengele vyake. Mimi siwezi kumaliza vipengele vyangu alafu rafiki yangu bado ana vipengele vyake. Tumeenda kwenye matangazo, wewe ni shahidi. Hela nayoipata kile hela napeleka kwenye gari, hela yangu nilipopeleka kwa Troni nilitaka nirudishie hela yangu nifanye vitu vingine ikiwemo hata kodi, lakini Troni alinikataza akaniambia sikupi pesa. Kwa hiyo nilikuwa nishasema bana litakuja. Nimekuja.
Amina. Atalia jamani, mtu asilie.
Ah! Ah! Ah.
Sisi basi mama yangu nitaomba hata aone kwamba sisi nimepata hichi, basi atasema basi kweli unafanyaga hata kazi.
Mama Chanja, usije ukaanza kusema eti wewe nipelekeni Tabata, hii gari ni Tabata.
Ah, unaharibu kodi sasa nakaa Tabata mimi.
Kama ulivyosikia kwake, mimi sina chingine tena cha ziada cha kuweza kukuongezea hapo. Kila kitu kimeongelewa, kila kitu ameongea everything. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usahau kusubscribe, maana ukisubscribe ahadi yetu iko pale pale. See you until the next time.